Namna ya kuomba ili ujibiwe na Mungu. Na tumekuwa tunaongozwa na kitabu kile cha Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu mstari ule wa 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Leo nitaomba nisome mpaka wa 11, alafu kesho tunaweza tukaendelea mbele. Neno nasema nisome mpaka mstari wa 4, sorry. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha mmoja kati ya wanafunzi wake alimwambia, Bwana, utufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tusamee dhambi zetu kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumwiaye, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule muovu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika vipindi vilivyopita tumeangalia maombi na nilikwambia kwamba tunaomba kulingana na sala ya Bwana. Ili ujibiwe maombi yako, fuata ule mfano wa ile sala ya Bwana ambayo namna Yesu alivyowafundisha wanafunzi wake. Na tulikuwa tumesha angalia kwa habari ya muombaji yote, lazima uangalie mahusiano yako na Mungu. Ndio maana Yesu akatanguliza lazima tuanze na Baba yetu uliye mbinguni. Huwezi tu kuanza nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Una mahusiano gani na Mungu? Lakini pia ni lazima Mungu atukuzwe, atofautishwe na miungu mingine, atofautishwe na vitu vingine vyovyote unavyovijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliangalia, ndio maana asema jina lako litukuzwe, jina lako litakaswe. God should be distinguished, should be sanctified, should be separated from other gods. Ni lazima hicho kitu tukijue. Lakini sio hivyo tu, ni lazima tukasema kwamba anaposema ufalme wako uje, kwenye maombi yoyote unayoomba hakikisha kipaumbele kwenye hayo maombi yako ni ufalme wa Mungu. Tukaangalia mfano wa watu wawili. Tulimwangalia mama anaitwa Hana, mamake Samueli, namna alivyomwomba Mungu. Alianza kuomba, alikuwa analia, anagaragara, hana mtoto, lakini alipoanza kumwomba Mungu mtoto kwa kuangalia ajenda za ufalme wa Mungu, ya kwamba ukinipa mtoto atakuwa mtoto wako, atakuwa mtumishi wako, Mungu alimpa mtoto. Tukamwangalia jana, tulimwangalia Esther, tukaona namna ambavyo Esther alipoweka nia ya maombi kutafuta ufalme wa Mungu kwa ajili ya position aliyowekewa ya kimalkia, ndipo hapo ambako alipata kibali kwa mume wake na akaweza kutimiziwa yale aliyokuwa ameyataka. Tukajifunza nini? Ya kwamba maombi yoyote yasiyobeba ajenda ya ufalme wa Mungu, hayo maombi hayawezi kujibiwa na Mungu. Hayo maombi hayana nguvu. Kwa hiyo unapoenda mbele za Bwana, tafuta kwenye kila unachokiombea, kila ajenda unaiombea, tafuta kwanza ufalme wa Mungu kwenye hiyo ajenda. Usiombe tu kikawaida kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Leo natamani tuingie kwenye kile kipengele cha mapenzi yako yatimizwe. Viko vitu vingi sana ambavyo unaweza kuona kwenye hii sala ya Bwana wakati unapoomba, lakini leo tuingie pointi nyingine, maana nikivisema vyote hatutaka tumalize. Mapenzi yako yatimizwe. Anawaambia ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi yako yatimizwe. Tunapokuwa tunaomba, tunapokuwa tunamwomba Mungu, umeomba ufalme wa Mungu uje, lazima uombe mapenzi ya Mungu. Not your will, but his will. Mara nyingi tunaenda mbele za Bwana tunaomba mapenzi yetu. Sikia mtu wa Mungu, Mungu hasikilizi maneno yako, bali anasikiliza maneno yake. Mungu hasikilizi mapenzi yako, bali anasikiliza mapenzi yake. Unasema Lydia, unasema nini? Anasema ombeni hivi, mapenzi yako yatimizwe. Sasa hebu tuangalie neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Isaya. Isaya mlango ule wa 55.
Mstari ule wa 10 na wa 11. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Haleluya. Mungu anatuambia kwamba kama mvua inavyoshuka na theluji kutoka mbinguni hairudi huko, inanywesha nchi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu mbegu na mtu alaye chakula. Anasema ndio hivyo litakavyokuwa neno lake. Halo, sikia. Mvua inaposhuka ikifika ardhini, ikikuta mtu amepanda mbegu, huwa inahakikisha ile mbegu imekuwa transformed, imebadilishwa, ikawa mmea au ikaoza, ikachipua, ikawa mmea. Ikisha kuwa mmea ikazaa, ikizaa inatoa matunda au inatoa whatever. Kile kinachotolewa kinakuwa ni chakula cha watu. Ni nini nataka niseme hapa? Ya kwamba anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu, ya kwamba kama ambavyo mvua imekuwa mwaminifu ikaenda ikanywesha ardhi, ile ardhi iliponyweshwa ikakutana na mbegu, yani ile mvua ilipoenda kwenye ardhi ikakutana na mbegu, ikaifanya ile mbegu ibadilishwe, ikaoza, ikaanza kuchipua, ikazaa. Ndivyo hivyo na neno la Mungu. Sasa nachotaka uone nini? Anaposema mapenzi yako yatimizwe, anasema lile neno lililotoka kwenye kinywa cha Mungu halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yake. Kwa hiyo ninapoenda kuomba, ni lazima nihakikishe kwamba ninaomba neno la Mungu. Siombi mapenzi yangu, ninaomba mapenzi ya Mungu, ninaomba neno la Mungu. Kwenye kile ninachokiombea, ni neno gani Mungu amesema juu ya kile ninachokiombea? Kwa hiyo mimi nachochukua, ninalichukua lile neno, ninalipeleka kwa Mungu, namwambia Mungu, ulisema ya kwamba nitabarikiwa ili kuliimarisha agano lako. Kwa hiyo Mungu, nimekuja, unajua kabisa natakiwa nitoe sadaka ya wajane, natakiwa nikatunze kanisa pale, natakiwa nikafanye kitu fulani mahali fulani. Mungu, ninaomba unibariki kwa kuwa umesema utanipa nguvu za kupata utajiri, niliimarisha agano lako. Kwa hiyo Mungu anachokifanya, ameangalia lile neno lake alilolisema, alafu kwa kuwa umelisema, anasema halitarudi bure, lile neno litatimiza kile kilichotumwa kulifanya. Rabo shaka taya. Sasa hebu imagine kama ninaenda mbele za Bwana, sala yote haina neno la Mungu, bali sala imebeba maneno yangu. Mungu haangalii kulia kwako, haangalii machozi yako, haangalii umeteseka kiasi gani, anaangalia neno lake apate kulitimiza. Anaangalia amesema nini na we unasema nini. Sikia, ngoja niongee, nitoe mfano kwa wale ambao mmesoma sheria mnafahamu. Wanasheria watakuwa wananielewa vizuri. Ukimpeleka mtu mahakamani ukamshtaki, ni lazima kwenye mashtaka yako uonyeshe amekosa kosa kulingana na sheria ipi. Kwa mfano, ukisema huyu mtu ni mwizi, ameiba, ameiba kulingana na sheria. Sheria ipi inakataza watu kuiba? Sheria ipi inasema kuiba ni kosa? Kwa unasema ameiba kinyume na sheria ya makosa ya jinai, sheria namba hiyo hapo, kifungu cha sheria namba fulani. Kwa hiyo unapoenda, mnapoanza kujibizana ile kesi, siku mnaofika siku ya kesi mahakamani, unapoanza kama mimi ni wakili wa yule aliye let's say kwa kesi ya jinai huwa ni jamhuri ndio inashtaki, yani serikali inashtaki, alafu kunakuwa na aliyeshtakiwa. Kwa hiyo kama mimi ni mwanasheria wa serikali, napoanza kusema ile kesi mbele ya hakimu, ninasema kwamba huyu mtuhumiwa fulani bin fulani, siku fulani, mahali fulani, saa fulani, inasadikika aliiba kinyume na sheria namba fulani ya makosa ya jinai, kifungu namba fulani. Ndivyo hivyo tunavyoenda kwa Mungu wetu. Nataka nikwambie, ukienda kwa hakimu bila kutaja sheria, Hiyo kesi inafutwa on the spot. Unaambiwa umemleta kulingana na sheria namba ngapi? Amevunja sheria ipi? Halo. Na kwa Mungu ndio hivyo hivyo. Mungu unapoenda mbele zake, mapenzi yake anataka angalie neno lake umeliombaje, unaombaje neno. Usiende tu kusema mimi naumwa, Mungu niponye. Mungu umesema katika neno lako ya kwamba kwa kupigwa kwako nimepona. Umesema e Bwana katika neno lako. Kwa mfano katika kitabu kile cha Warumi mlango ule wa 8, hapo ni unaomba kwa habari ya ugonjwa upone. Kwa mfano kwenye kitabu kile cha Warumi 8, Warumi 8 mstari ule wa 11 neno linasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Kwa hiyo kwa mfano unaomba kwa habari ya ugonjwa kabisa, unaumwa. Hili neno hapa Mungu anasema kwamba Roho Mtakatifu ambaye alimfufua Yesu anakaa ndani yetu. Kwa hiyo utagundua kwamba anasema Roho Mtakatifu kwa sababu anakaa ndani yetu ataiuisha na miili yetu iliyoko katika hali ya kufa. Kwa hiyo unachoenda nini? Mungu, katika jina la Yesu, Roho wako Mtakatifu anakaa kwenye mwili wangu. Na neno lako anasema mwili wangu ni hekalu la Roho wako Mtakatifu. Kwa hiyo kama Roho wako Mtakatifu anakaa ndani yangu, umesema ataihuisha mwili wangu ulioko katika hali ya kufa. Kwa sababu magonjwa yakiingia kwenye miili yetu ni yanaleta mauti. Ninatamka katika jina la Yesu ya kwamba Roho Mtakatifu ameuisha na ahuishe mwili wangu. Unaomba mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda mbele za Mungu ni vyema kuyatafuta kwanza mapenzi ya Mungu katika jambo tunaloliombea. Mathayo 26 mstari wa 29 utaona namna Yesu alipokuwa pale Getsemane anaomba. Mathayo 26 mstari wa 39. Yesu neno linasema akaendelea mbele kidogo akaanguka kifulifuli. Akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Mstari wa 42 anasema akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Bwana Yesu asifiwe kabisa. Yes, asifiwe kabisa. Yesu alikuwa anaomba. Mbele yake kuna safari ya kwenda msalabani. Na akiwaza, unajua yule alikuwa ni Mungu lakini alikuwa amevaa mwili wa mwanadamu. Lakini alikuwa anajua mwisho wa kitu tokea mwanzo. Kwa hiyo alikuwa anajua mateso ya pale msalabani yatakavyokuwa. Kwa hiyo anajaribu kwenda kumwomba Mungu, anaomba, anaomba. Neno anasema aliomba mpaka jasho kama matone ya damu vikatoka katika mwili wake. Anamsihi Mungu, anamwambia Mungu, ile njia ni ngumu. Ninaona ni ngumu, ikiwezekana, ikiwa ni mapenzi yako kikombe hichi, anasema ikiwa anasema nakuomba kikombe hichi kiniepuke, lakini kama iwezekani mapenzi yako yatimizwe. Unaombea nini mtu wa Mungu? Je, umeyatafuta mapenzi ya Mungu kwenye hicho unachoomba? Halo. Unatafuta mapenzi ya Mungu kwenye hiyo kazi ulionayo, umeyatafuta mapenzi ya Mungu. Kwenye hiyo biashara uliona umetafuta mapenzi ya Mungu. Kwenye hiyo ndoa yako umetafuta mapenzi ya Mungu. Unapoiombea umetafuta mapenzi ya Mungu. Ni nini mapenzi ya Mungu? Wengi tumepishana na Mungu na baraka zake kwa sababu hatukutaka kuyajua mapenzi yake. Tulifuata tamaa zetu. Ukisoma kitabu kile cha Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11, huu mstari unajulikana sana. Yeremia 29 mstari wa 11, neno linasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo anayotuwazia Mungu ni mawazo ya amani. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu kuomba, tambua kwamba Mungu ni baba yako, hakuwazii ubaya.
Ukiona umeombea jambo muda mrefu, Mungu akasema no, usiendelee kumng'ang'aniza, maana yeye anajua anachokuwazia ni mawazo ya amani, anakuwazia vitu vizuri. Kwa nini unamng'ang'aniza kile unachokitaka? Kuna mahali kwenye Zaburi anasema wakamlilia Mungu awape nyama, akawakondesha nafsi zao. Jaribu kukaa na kujiasesi. Kuna mambo ambayo ulimlazimisha Mungu, uliomba kwa nguvu, kwa mzigo, Mungu naomba hiki, Mungu naomba hiki, hatimaye Mungu akakupa, afu kile kitu kikakukondesha nafsi yako, kile kitu kikawa ni mzigo, kile kitu kikawa ni kitu cha kukutweza, cha kukuumiza. Huwa naongea na vijana nawaambia, usilazimishe kuolewa na mtu, au usilazimishe kumuoa mtu kwa sababu tu ni mzuri kwa sura, kwa sababu tu ana hiki ana hiki. Kama Mungu amesema no, mwache, utapata mwingine ambaye Mungu ndo amekusudia, kwa sababu Mungu anaijua hiyo ndoa yako, amepanga, anajua bado unatakiwa kuishi na huyo mume wako au mke wako miaka 50 au miaka 60 au miaka 20 au miaka 10. Mungu anajua. Lakini unapolazimisha, Mungu anasema okay, chukua. Tumeona watu wamelazimisha, wamekaa na watu miaka miwili, mwaka mmoja, miaka mingapi, wamegombana, wameachana. Kwa sababu tulitaka nini? Tamaa. Miili yetu inafuata tamaa za mwili, ambao anasema kuna sheria ya mauti. Siku zote tamaa za mwili zinapelekea sheria ya mauti kufanya kazi. Yesu anasema tuombe mapenzi yake yatimizwe. So longa Mungu anatuwazia mawazo ya amani. Hawazi kutuangusha, hawazi kutuumiza, hawazi hata kama unapita kwenye nini. Usiseme kwamba Mungu umenipiga. Mungu anakuwazia mema. Ndio maana kila mara na leo tumeomba kwa habari ya kugeuzwa nia, kugeuzwa tunavyowaza, kugeuzwa fikra zetu. Kwa sababu gani? Saa nyingine unaona kama hapa nakopita Mungu anipendi. Oh. Je, niangalie mstari mmoja hapa. Neno linasema katika Yeremia 15:19, kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo mimi nitakapokurejeza upate kusimama mbele zangu. Nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali hutawarudia wewe. Tunaposema mapenzi ya Mungu yatimizwe, kuna watu sasa hivi mnapita kwenye sintofahamu. Sio wewe wa kwanza, hata Yeremia alipita kwenye sintofahamu. Alitoa unabii wa kweli, lakini watu wakasema huyu anaongea uongo, wakamfunga, wakamweka magerezani, wakampiga saa ingine, wakamvua hadi nguo. Yeremia akaanza kumlalamikia Mungu, akasema Mungu, mbona unanitesa? Umeniambia mimi ni nabii wa mataifa, ona mambo yanayonitokea. Lakini kinyume na matarajio yake, Mungu anamjibu tofauti. Mungu anamwambia, sikia Yeremia, jifunze kutafuta kilicho cha thamani katika kilicho kibovu. Watu wengi tunamwomba Mungu, Mungu ninaomba unifanikishe kwa ajili ya shauri lako, kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Lakini Mungu anakuletea let's say ni maono. Unapoanza kutembea ile maono, unakutana na vikwazo, unakutana na giza, unakutana na kupigwa vita, unakutana na shuruba za kila aina. Ghafla unarudi kwa Mungu kama Yeremia, unamwambia Mungu, kama Yeremia alivyorudi kwa Mungu, unamwambia Mungu, kwa nini umenipiga kiasi hiki? Mungu, kwa nini unipendi? No, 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 no. Mungu anasema tafuta kilicho chema kutoka kwenye kibaya. Hapo unapopita kuna kitu ninakufundisha, kuna kitu ninakuonyesha. Mapenzi yangu lazima yatatimizwa. Oh, haijalishi unaona jangwa, lakini hata kwenye jangwa naweza nikakupa maji. Oh, Kanani iko karibu yako. Mapenzi yangu niliyokuambia kule Misri wakati unaondoka kwa Farao ni lazima yatatimizwa, hata kama sasa hivi unapita kwenye jangwa. Oh, hata kama mbele yako kuna bahari, ni lazima Kanani utaenda. Oh, katikati ya hiyo bahari tafuta wema wa Bwana. Katikati ya hilo jangwa tafuta shauri la Bwana. Katikati ya hilo jangwa tafuta Mungu anataka ujifunze nini. Robo shaka taya mando robo shika. Mapenzi ya Mungu yatatimizwa kwa sababu mawazo anayoniwazia, mawazo anayokuwazia ni mawazo ya amani, kukupa tumaini katika siku zijazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanataka waende free, yani tambarare tambarare. Na kuna wimbo ambao wakati tunaokoka miaka 90 na walikuwa tunaimba, kwa Yesu ni tambarare, kwa Yesu ni tambarare, kwa Yesu ni tambarare, kwa Yesu ni tambarare.
Yesu mwenyewe hakupita tambarare. Huo wimbo sijui nani aliutungaga, nataka nimtafute. Yesu kuna saa alikataliwa na Mafarisayo. Kuna saa aliambiwa anatoa pepo kwa Beelzebuli. Huyo ni mwana wa Mungu. Kuna saa Yesu alitaka kupigwa mawe. Afu Yesu anasema kama wamefanya hivi kwa mti mbichi, je, kwa mti mkavu itakuweje? Tambarare ya Yesu tunayoisema hapa ni kwamba Yesu hata unapopita kwenye sintofahamu, kama unatembea kwenye mapenzi ya Mungu, uwe na uhakika kile kitu Mungu alichokupa kitatimia. Ukisoma neno la Mungu kwenye Mithali 19:21, Mithali mlango ule wa 19 mstari wa 21, neno linasema mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Anataka tuambie nini? Unapokuwa unaomba, kwa sababu Yesu alisema ombeni mapenzi yako yatimizwe. Unapokuwa unaomba, moyo wako utakwambia hiki, utakupa hiki, utakupa hiki, shetani naye atateka fikra zako, atataka hiki na hiki na hiki. Lakini neno linasema shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Tafuta mapenzi ya Mungu. Tafuta kujua nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Hata siku moja usimlazimishe Mungu kukupa kile unachokitaka, kwa sababu anaweza akakupa lakini kikakuharibu. Kikakuharibu. Ukipata muda soma Zaburi ile ya 78, Zaburi ya 78 mstari wa 18 mpaka 31. Nitasoma mistari michache pale. Ukisoma mstari wa 18 nasema wakamjaribu Mungu mioyoni mwao kwa kutaka chakula kwa tamaa zao. Na Mungu alimwamba Musa, naam walimwamba Mungu wakasema, je, Mungu aweza kuandika meza jangwani? Tazama, aliupiga mwamba, maji yakabubujika, ikafurika mito. Pia aweza kutupa chakula? Atawaandalia watu wake nyama? Hivyo Bwana aliposikia akaghadhibika, moto ukawashwa juu ya Yakobo, hasira yao ikapanda juu ya Israeli, kwa kuwa hawakumwamini Mungu wala hawakutumainia wokovu wake. Lakini aliamuru mawingu juu, akaifunga milango ya mbingu, akawanywesha mana, akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni. Mwanadamu akala chakula cha mashujaa, aliwapelekea chakula cha kuwashibisha. Aliuelekeza upepo wa mashariki mbinguni, akaiongoza kusi uweza wake. Akawanyeshea nyama kama mavumbi na ndege wenye mbawa. Akawaangusha kati ya matuo yao pande zote za maskani. Wakala wakashiba sana, maana aliwaletea walivyovitamani. Hawakuachana na matakwa yao, ila chakula chao kikali ki vinywani mwao. Hasira ya Mungu ikapanda juu yao, akawaua waliokuwa wanono, akawaangusha chini vijana wa Israeli. Pale tunapokuwa tunamwomba Mungu matakwa yetu, mapenzi yetu. Hawa wana wa Israeli wametoka Kanaani vizuri, wametoka Misri vizuri. Mungu amewatoa kwa mkono wake wenye nguvu. Wamefika wanakutana na bahari, hawajui watavukaje, Mungu akaikausha. Waliposikia njaa wakaanza kulia, Musa umetutoa kule, umetunyima masufuria mapilau sijui na manini. Musa akamlilia Mungu, Mungu akawapa chakula. Kumbuka Biblia inaniambia mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kabla hujamlilia Mungu akupe nyama, akupe masufuria ya chakula, mwambie Mungu, nipe neno. Nipe neno. Yesu alimjibu shetani pale kwenye ule mlima alipokuwa ameenda kumjaribu. Shetani alipojua kwamba Yesu ana njaa, alikuwa amefunga, akamwambia, chukua ya mawe uyabadilishe yawe mkate. Yesu akamwambia, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kabla hujaenda kumwambia Mungu nipe gari, nipe chakula, nipe nyumba nzuri, tafuta neno kwanza. Tafuta neno, kwa sababu nasema naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Tafuta neno la Mungu lililobeba hatima yako, lililobeba hivyo vitu unavyoviomba. Hawa ndugu wakamlilia Mungu, Mungu tunaomba nyama, akawapa kware. Tena wengine walikula mpaka meno yakauma. Halo. Lakini neno linasema Mungu ghadhabu yake, hasira yake iliwaka kwa sababu ya kutokuamini kwao. Si unajua kuna kipindi walikuwa wanaambiwa kwamba Mkienda kuokota ile mana, okoteni ya kula siku hiyo tu, na hizo nyama za kula siku hiyo tu. Wengine ambao walikuwa tunataka tuweke na kesho, wakiweka kesho wanakuta vimeota ukungu, vimeota mafangas, havifai. Nini Mungu alikuwa anafundisha? Unapoenda mbele za Mungu kuomba mapenzi ya Mungu, trust the Lord with all your heart. Tumwamini Mungu na kumtegemea kwamba Mungu atafanya. Unajua kuna kuamini alafu humtegemei. Naamini Mungu atafanya. Najua tu yatakuwa. Humtegemei. Yesu anasema watu hawa hunikiri kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Anaposema mapenzi yako yatimizwe, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Omba uombavyo, lakini tumuombe Mungu atufundishe kuyajua mapenzi yake. Tuombe Mungu atufundishe kuliomba neno lake. Sasa neno la Mungu unaliombaje? Kwenye Wakolosai anasema neno la Kristo na likae kwa wingi mioyoni mwenu. Kila siku hakikisha unasoma Biblia yako. Kuna saa utafika mahali unapita kwenye changamoto. Hiyo changamoto unahitaji kujua nini yaliyo mapenzi ya Mungu kwenye hiyo changamoto. Nataka nikwambie hata ukifungua hii Biblia utakuwa huoni neno, lakini lile neno ambalo ulikuwa unalisoma kama akiba lililokaa moyoni mwako, ndipo Roho Mtakatifu anapoanza kukukumbusha, anakuambia neno la kukuvusha hapa ni hili, mapenzi ya Mungu kwenye hiki kitu ni neno hili hapa. Kwa hiyo lile neno unapolitamka linakuvusha hatua nyingine. Sikia mtu wa Mungu, neno la Kristo na likae moyoni mwako, likae kwa wingi, kwa sababu hili neno ndilo linalotupa uzima. Kwenye Yohana 6:63 Yesu anasema roho ndiyo itiayo uzima, maneno ninayowaambia ni roho na kweli. Kwa hiyo ili tuweze kuyajua mapenzi ya Mungu tunapoenda kuomba, ni lazima mioyo yetu iwe imejawa neno. Tukijawa neno, tutaomba neno, hatutaomba tamaa zetu, hatutaomba makusudi yetu. Haleluya. Na kama tusipoomba makusudi yetu, tukiomba kile cha Mungu, kile cha Mungu kitasimama kwenye maisha yetu. Afu Mungu atatukuzwa kwa namna tutakavyofanikiwa sana, kwa namna tutakavyomuinua sana, kwa namna ambavyo watu watasema huyu dada tulimjua, huyu kaka tulimjua hakuwa hivi, lakini mbona tunaona kila siku anaenda hatua nyingine, anakuwa, anapendeza, anafanikiwa, mbona sasa hivi amekuwa baraka kwa wengine. Watarudi watasema tutafute anaabudu wapi. Watagundua kwamba unamwabudu Mungu aliye hai, Jehova, unamwabudu yeye ambaye ni chanzo cha maisha yetu. Kwa hiyo hao watu watavutwa kuja kwa Mungu wako, sio kwa sababu umewahubiria, watavutwa kwa sababu wameona yale Mungu aliyoyafanya. Yale Mungu ameyafanyaje? Ameyafanya kwa sababu ameliangalia neno uliloweka kwenye moyo wako akapata kulitimiza. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuhimidi. Asante Baba kwa uaminifu wako. Asante kwa siku ya leo ambao umeifanya, kama ambavyo neno lako linasema ya kwamba mna hila nyingi katika moyo wa mwanadamu, lakini shauri lako ndilo litakalosimama. Ninaomba shauri lako likasimame kwa kila mmoja wetu. Shauri lako likasimame, e Bwana. Tufundishe na tupe kiu ya kusoma neno lako, ili neno lako likae kwenye mioyo yetu, ili tunapoomba tuombe mapenzi yako, tusiombe tamaa zetu. Katika jina la Yesu ninaomba ulinzi, ninaomba nguvu zako. Mlinde kila mmoja wetu asubuhi ya leo kwenye kazi tunazoenda kufanya, zikapate kibali machoni pako. Katika jina la Yesu, wakumbuke hata wote Bwana tunapoenda kuachilia sadaka zetu, e Bwana, zikapate kufanyika baraka na wao wakabarikiwe. Kwa utukufu wa jina lako ninaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Popote pale ulipo, tumefika mwisho wa kipindi chetu, lakini unaweza ukaachilia sadaka yako kupitia 071 460 72 42 na 0758 940 388. Namba zote hizo ni za Vodacom M-Pesa. Kwa wale mnaoangalia YouTube, namba ya akaunti iko pale, ni Maendeleo Benki na namba yake imewekwa pale. Unaweza ukaachilia sadaka yako kwa ajili ya kazi ya Bwana ambayo ametupa kwa majira haya. Mungu akubariki sana na uwe na wakati mwema, uwe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Amen.